Ujambo na kukaribisha katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Ni Jumaa, naitwa Mary Mgawe. Habari zetu za leo ni za kitaifa, kimataifa na michezo. Kwanza ni muktasari wake. Ukame katika pembe ya Afrika unazidisha njaa kwenye eneo lote, ikiwa ni pamoja na Kenya ambapo mamlaka zinasema karibu watoto milioni 1 wana utapiamlo. Sherehe zinaendelea Morocco ambapo mashabiki wako mitaani wakifurahia timu yao kufuzu kwenda kwenye 16 bora huko Qatar. Naam, tunaanza taarifa zetu na habari ya Kenya ambapo ukame katika pembe ya Afrika unazidisha njaa katika eneo lote, ikiwa ni pamoja na nchi ya Kenya ambapo mamlaka zinasema karibu watoto milioni 1 wana utapiamlo. Ukosefu wa mvua kwa msimu wa tano mfululizo umepelekea serikali na vikundi vya misaada kuhangaika katika juhudi za kuzuia njaa. Ahmed Hussein anaripoti kutoka kaunti ya Wajir kaskazini mwa Kenya na BMJ Muriithi anasimulia ripoti yake.
Mamlaka ya kitaifa ya kudhibiti ukame nchini Kenya, NDMA, mwezi Novemba ilisema kwamba zaidi ya watoto 942,000 wa umri wa chini ya miaka 5 pamoja na akina mama wajawazito na wanaonyonyesha wapatao 134,000 wana utapiamlo. Takriban robo ya watu wanaoteseka wako katika kaunti tatu kaskazini mashariki mwa nchi hiyo, Garissa, Mandera na Wajir. Maafisa wa serikali ya kaunti ya Wajir wanasema asilimia 16 ya watoto wa kaunti hiyo walio chini ya miaka 5 wana utapiamlo, kama bintiye Catherine Martin mwenye umri wa miezi 6.
Nilikuwa nimeleta mtoto clinic na huku Wajir tuko na shinda ya chakula, wamama wamelia sana, pia joto ni mingi, pia uchumi imetuharibikia. Kwa hivyo naomba serikali ya Wajir.
Serikali ya Kenya inasema ukame uliopo umewalazimu karibu watu milioni 4.5 kutafuta msaada wa chakula. Serikali ya kaunti ya Wajir imeanzisha kampeni za uchunguzi na kutoa mafunzo kwa wafanyakazi zaidi wa afya ili kugundua visa vya mapema vya utapiamlo. Habiba Ali Maalim ni mjumbe wa kamati kuu ya afya ya kaunti ya Wajir.
We currently trained 134 healthcare workers.
Kwa sasa tumetoa mafunzo kwa wahudumu wa afya 134 ambao wataweza kutambua watoto hao walio na utapiamlo na kuwaandikisha katika programu tofauti. Suala jingine ni kwamba tuna vituo vya kujaribu kutuliza hali katika kaunti ndogo 6, na kwa sasa basi tunapokea watoto hao ambao wanakabiliwa na hali mbaya zaidi ya utapiamlo.
Malnourished.
Ili kupunguza athari kutokana na ukame, serikali na makundi ya misaada yamekuwa yakichimba visima zaidi na kuleta chakula cha dharura, lakini vikundi vya misaada kama vile Save the Children vinasema mahitaji yaliyopo ni makubwa mno.
In Wajir we have 191 outreach sites offering nutritional and integrated medical services.
Katika kaunti ya Wajir tuna vituo 191 vya kutoa huduma za lishe na matibabu jumuishi.
We also protecting livelihoods by providing animal feeds to emaciated livestock.
Pia tunalinda maisha kwa kutoa vyakula vya mifugo kwa mifugo iliyodhoofika kiafya.
We also providing cash transfer programs to about 8,000 households across the county.
Pia tuna programu za utoaji fedha kwa takriban kaya 8,000 kote katika kaunti. Tunafanya mengi, lakini najua hili ni tone tu la baharini na halitoshi.
We are doing a lot, but I know this is just a drop of the ocean, in the ocean, and it's not enough.
Wakati huo huo, katika kituo cha afya ya mtoto huko Wajir, akina mama zaidi hufika kutafuta matibabu kwa watoto wao walio na utapiamlo. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Wamewasimamisha kazi makamishna wanne waliopinga ushindi wake mwezi Agosti na kuunda jopo la uchunguzi kama wanastahili kuondolewa ofisini, ofisi ya rais imesema leo Ijumaa. Hatua hiyo imefungua mapambano mapya baina ya serikali na upinzani katika taifa hilo la Afrika Mashariki lenye uchumi mkubwa, na imekuja baada ya bunge la taifa kumwomba Ruto kuandaa mahakama dhidi ya makamishna hao Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit na Francis Wanderi. Raila Odinga, kiongozi mkongwe wa upinzani ambaye alishindwa katika uchaguzi wa Agosti, alikataa hatua ya Ruto dhidi ya makamishna. Amesema serikali ya Ruto imeanzisha mpango wa kuwaondoa makamishna hao wanne waliotetea haki. Amemshutumu Ruto kwa kujaribu kuchukua udhibiti wa usimamizi wa uchaguzi ujao kwa gharama ya kufanyia kazi ahadi alizotoa kwa Wakenya. Ofisi ya Ruto haikujibu haraka wakati shirika la habari la Reuters lilipotaka maelezo kuhusu taarifa hiyo. Makamishna wanne walifanya mkutano na waandishi wa habari Agosti 15 wakisema hawakubaliani na matokeo ya uchaguzi yaliyotangazwa moja kwa moja katika televisheni na mwenyekiti wa makamishna wengine wawili.
Naam, na huko Tanzania watu 11 wamehukumiwa kunyongwa baada ya kutiwa hatiani katika kesi ya mauaji ya mwanaharakati mpinga ujangili wa tembo Wayne Lotter aliyeuawa Masaki, Dar es Salaam mwaka 2017. Hukumu imetolewa leo na Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam, ambapo Jaji Leila Mgonya ameeleza kuwa watu hao 11 wakiwemo raia wawili wa Burundi wamethibitika kupanga na kutekeleza mauaji ya Lotter. Akisoma hukumu hiyo, Jaji Mgonya ameeleza kuwa washtakiwa hao kwa pamoja kati ya Juni mosi na Agosti 16 mwaka 2017 walikula njama ya kufanya mauaji ya mwanaharakati huyo raia wa Afrika Kusini na mkurugenzi na mwanzilishi mwenza wa shirika lisilo la kiserikali la Palms Foundation ambalo lilikuwa likijishughulisha na uhifadhi na ulinzi wa wanyamapori. Kwa mujibu wa Jaji Mgonya, mashahidi 32 pamoja na vielelezo 43 kwa pamoja wamethibitisha bila shaka kuwa washtakiwa walimuua mwanaharakati huyo kwa kukusudia na kwa maslahi yao, jambo ambalo ni kinyume cha sheria. Nje ya mahakama hiyo, mawakili wa pande zote mbili wamezungumza na vyombo vya habari baada ya hukumu hiyo.
Waliohukumiwa, mwanamke yuko mmoja na wanaume wako 10, na kati ya hao kuna Warundi wawili. Hao ndio ambao inaonekana kwamba walikodiwa kutoka Burundi kwa kushirikiana na watu waliokuwepo huku Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha hayo mauaji ambayo walikuwa wameyapanga kumuua huyo Derek Lotter.
Waliondolewa washtakiwa 7, tukabaki na washtakiwa 11 ambao walienda kwenye utetezi, na mpaka leo maamuzi yametoka, wote 11 wametiwa hatiani, hatia ya kumuua Wayne Lotter.
Kesi hiyo ilivutia wengi, hasa wanaharakati wa masuala ya kupinga ujangili, kwani harakati za Lotter zilisaidia kwa sehemu kubwa kukamatwa na kushtakiwa kwa raia wa China maarufu kama Queen of Ivory ambaye alikuwa akifanya ujangili wa pembe za ndovu nchini humo. Na tukitoka hapo tuelekee katika nchi jirani ya Kongo ambapo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imemshutumu Rais wa Rwanda Paul Kagame kwa matamshi yake kuhusiana na uchaguzi wa DRC. Jumatano serikali ya Rwanda ilimshutumu kiongozi wa DRC Felix Tshisekedi kwa kutengeneza mazingira ya dharura ili mwaka ujao uchaguzi usifanyike. Katika taarifa zake za kila wiki kwa vyombo vya habari, msemaji wa serikali ya DRC Patrick Muyaya alisema Kagame hana uwezo wa kusema chochote kuhusiana na uchaguzi. Ingekuwa vizuri kama angeangalia yanayohusu nchi yake, kama watu wana uhuru wa kuzungumza, kama wana uhuru wa kuandamana, au kama anaweza kuvumilia upinzani wowote kwa mawazo yake ya kipekee. Bwana Muyaya aliambia waandishi wa habari katika mji mkuu wa Kinshasa. Kinshasa imeshutumu Kigali kwa kuwaunga mkono waasi wa M23 ambao sasa wanadhibiti eneo kubwa la Kongo katika jimbo Kivu Kaskazini. Rwanda mara kadhaa imekanusha shutuma hizo. Hata hivyo, Bwana Muyaya amemshutumu Bwana Kagame kwa kutengeneza mazingira ya kutokuwa na usalama DRC na kujaribu kumdhoofisha kisiasa Tshisekedi. Na katika habari nyingine, maafisa wa ngazi ya juu katika chama tawala nchini Afrika Kusini cha ANC mapema leo wamefanya kikao cha dharura kuamua iwapo Rais Cyril Ramaphosa abakie madarakani baada ya tume ya uchunguzi kupata ushahidi kwamba alikuwa na hatia kutokana na fedha nyingi taslimu zilizofichwa kwenye shamba lake. Hatima yake ya kisiasa imekuwa kwenye hali ya wasiwasi tangu Jumatano ilipotolewa ripoti kutoka jopo maalum la wataalamu waliokuwa wakifanya uchunguzi kutokana na wizi wa mamilioni ya dola zilizokuwa zimefichwa kwenye shamba hilo la Phala Phala mwaka 2020. Ramaphosa amekanusha kufanya kosa lolote na wala hajafunguliwa mashtaka yoyote ya uhalifu. Rais alisema fedha hizo zilikuwa chini ya dola milioni 4 hadi 8 kama ilivyoripotiwa na kutokana na mauzo ya bidhaa ya wanyamapori kutoka shamba hilo. Wachunguzi wanasema kwamba wizi huo uligunduliwa mwezi Juni umeibua maswali mengi ya namna Ramaphosa alivyopata fedha hizo na ni kwa nini hakuziweka benki na iwapo alikuwa amefahamisha mamlaka au la. Wakati alipochukua madaraka kutoka kwa mtangulizi wake Jacob Zuma mwaka 2018, Ramaphosa alikuwa ameahidi kumaliza ufisadi nchini humo. Shirika la habari la Reuters limesema kwamba baadhi ya viongozi wakuu wa ANC waliohudhuria kikao cha leo ni pamoja na naibu rais David Mabuza na rais wa zamani Thabo Mbeki.
Na Umoja wa Mataifa umesema ni asilimia 35 pekee ya wanafunzi wa Afrika wanapata kiwango cha chini cha uwezo wa kusoma, asilimia 22 tu katika hisabati kufikia mwishoni mwa muhula wa shule za msingi. Nchini Rwanda, kundi moja linatengeneza vitabu vya katuni na michezo kulingana na mila za Kinyarwanda ili kuboresha ujuzi wa watoto wa kusoma na kuandika. Senamu Todd anaripoti kutoka Nyamirambo, Rwanda, na Khadija Riami anasoma ripoti kamili.
Serafin Iradukunda mwenye umri wa miaka 13 ni mmoja wa wanafunzi wengi huko Nyamirambo, Rwanda, ambao wanakusanyika katika kundi moja lisilo la kiserikali One Help One Direction Ihumure kujifunza kusoma na tahajia. Kwa Kinyarwanda Ihumure maana yake ni kutoa matumaini. Usomaji wake umeboreka katika muda wa miezi michache iliyopita na hivi sasa ana uwezo wa kuwasomea wengine. Shirika lisilo la kiserikali linasema baadhi ya wanafunzi hawana vifaa mahsusi vya kujisomea nyumbani au mashuleni, ikiwafanya baadhi yao kuwa nyuma darasani na hadi mitaani. Lakini maafisa wanasema wanafunzi wamekuwa na hamu kubwa ya kusoma tena, shukran kwa vifaa vipya ambavyo vinawaonyesha mashujaa wa Rwanda, tamaduni na mila kwa kutumia vitabu vya katuni, picha picha na michezo.
The stories were written.
Hadithi zimeandikwa, wameongezea michoro kwa sababu kama ukimpa mtoto kitabu ambacho hakina picha au michoro ndani, hawezi kusoma. Kwa hiyo wanajaribu kuweka vikatuni kupitia kwenye vitabu. Nadhani walianza kufanya hivyo kwa kutumia video za vikatuni.
Watafiti wa masuala ya elimu kote duniani wanaendelea kujifunza kuhusu matumizi ya katuni na picha picha kama nyenzo muhimu katika elimu. Tafiti kadhaa zinapendekeza kwamba vitabu vya katuni vinawasaidia wanafunzi kusoma na kujikita zaidi katika kusoma kwa hiari. Studio moja inayoitwa Imanzi Creations ilitengeneza vifaa vya elimu kwa ajili ya wanafunzi.
I think the comics.
Nadhani katuni na picha picha kwa kweli ni muhimu kwa sababu hayo ndiyo mazingira tuliyokulia, ingawaje maudhui yalikuwa tofauti ambayo ilitusaidia sisi kujifunza.
Wabunifu wanasema changamoto moja ni ukosefu wa uhusiano na hadithi za Kiafrika katika soko kuhusu katuni za elimu na picha picha. Ili kuwasaidia, wametengeneza picha picha kuendana na hali ilivyo nchini Rwanda, ambapo wanafunzi kwa urahisi wanasema wanazifahamu na kuzitambua vyema.
So now if we can bring that.
Hivi sasa kama tunaweza kulileta hilo, ni kitu ambacho mtoto au mwanafunzi siku hizi anaweza kulihusisha nalo kama analifahamu vyema, kama vile mazingira aliyokulia baada ya jambo ambalo si la kawaida, ingawaje ni jambo lisilofikiriwa, lakini kuna kitu fulani ambacho ni cha kweli katika hilo, ni aina ya kuwasaidia kujitambua.
Bodi ya elimu ya Rwanda REB inasukuma maudhui ya ndani katika elimu kupitia sera na mitaala, lakini watetezi wanasema mfumo wa usambazaji una matatizo ambayo bado yana kikwazo kwa wale walio wachache kupata fursa za vifaa vya elimu. Mshauri wa elimu Cyprian Bunani anasema hadithi zilizowekwa kidijitali zinaweza kuwasaidia wanafunzi wengi zaidi kupata vifaa wanavyohitaji.
If you put voice over.
Ukiweka sauti, ina maana kwamba aliyerekodi sauti atakuwa na uwezo wa kumsomea mtu ambaye hawezi kuona lugha ya ishara na hata watu ambao hawana uwezo wa kukiona kitabu chenyewe.
Imanzi Creations inasema itaongeza picha picha kwenye app za simu ambazo zinaweza kuwasaidia watoto kuboresha lafudhi zao. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, hii ni Duniani Leo ya Sauti ya Amerika kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Abdu Shakur Abud anatuletea mkusanyiko wa habari nyinginezo kutoka Duniani Leo.
Bunge la Peru litaanza kusikiliza kesi ya kumwondoa madarakani Rais Pedro Castillo Disemba 7 baada ya bunge hapo jana kuidhinisha utaratibu huo kwa kura 73 dhidi ya 32. Hii ni mara ya tatu katika kipindi cha miezi 16 kwa bunge hilo kujaribu kumwondoa madarakani Castillo kwa madai ya kutokuwa na uwezo wa kimaadili kushikilia madaraka hayo. Kiongozi huyo pamoja na mawakili wake watakuwa na nafasi ya kujitetea wakati mjadala utakapofanyika. Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu imeonya hii leo kwamba ukosefu wa fedha na jumuiya ya kimataifa kutotilia maanani migogoro ya Mashariki ya Kati kunasababisha kuongezeka kwa mzozo wa kibinadamu katika kanda zima. Mkurugenzi wa kikanda kwa ajili ya Mashariki ya Kati wa ICRC Fabrizio Carboni anasema kanda hiyo inakabiliwa na matatizo makubwa yanayoongezeka tangu janga la virusi vya korona mwaka 2020, lakini vita vya Ukraine vimefanya mambo kuwa mabaya zaidi. Carboni anasema wasiwasi mkubwa ni nchini Yemen ambako nchi inabidi kukabiliana na mzozo mmoja hadi nyingine, ikiwa ni kutoka vita hadi mafuriko. Nchi nyingine yenye matatizo makubwa, anasema Carboni, ni Syria ambako kuna hofu kuhusiana na hali ya watoto katika mji wa Al-Hol katika jimbo la kaskazini mashariki la Hasake, huko ambako kuna kambi inayopatia hifadhi karibu watu 50,000 kutoka Syria na Iraq, wengi wao wakiwa ni watoto na wanawake. Ikiwa imebaki siku tatu kabla ya duru ya pili ya uchaguzi muhimu wa kiti cha Senate katika jimbo la Georgia kusini mwa Marekani, rais wa zamani Barack Obama na Senator Raphael Warnock wanahimiza wapiga kura wa chama cha Democratic kujitokeza kwa wingi kumchagua mgombea wao na kupiga kura za mapema hii leo. Warnock anashindana na mgombea wa chama cha Republican Herschel Walker anayekabiliwa na kashfa kadha katika uchaguzi muhimu ambao utaweza kukipatia chama cha Democratic udhibiti kamili wa baraza la Senate wakipata ushindi. Leo ni siku ya mwisho ya upigaji kura mapema ambapo takwimu zinaonyesha kwamba tayari watu 1,400,000 wameshapiga kura zao, ikiwa ni kiwango cha juu kabisa kuwahi kushuhudiwa wakati wa duru ya pili ya uchaguzi katika jimbo hilo la Georgia. Na ugomvi mkubwa umezuka ndani ya bunge la Senegal na kuzusha mjadala mkubwa kote nchini baada ya mbunge mwanamume kumchapa kibao mbunge mwenzake mwanamke na kuzusha mjadala kuhusu ghasia dhidi ya wanawake. Picha za video zilizoenea kwa haraka kwenye mitandao ambalo ni ishara ya kuongezeka kwa uhasama kati ya chama tawala na upinzani nchini humo. Wakati wa mjadala kuhusu bajeti, mbunge Masate Samba, mbunge wa upinzani, alivuka hadi upande wa pili na kumpiga kibao Amy Ndiaye Gniby wa muungano wa vyama tawala. Gniby alijibu kwa kumtupia kiti Samba kabla ya bunge wengine kuingilia kati. Bi Gniby alimkosoa kiongozi wa kidini mwishoni mwa wiki anayepinga Rais Macky Sall kugombania mhula wa tatu. Sall amekataa kusema bayana ikiwa atagombania mhula huo wa tatu mwaka 2024.
Naam, mtazamaji, Duniani Leo tumejikita kuletea taarifa za kombe la dunia huko Qatar. Sunday yuko huko kuripoti. Idi Ligongo tuko naye hapa studio kwa ajili ya kutathmini mambo. Hebu tuangalie wanayapi leo.
Asante sana Mary Mgawe, na stori za wiki hii ni za kuvutia kwelikweli katika kombe la dunia, lakini tunavyozungumza naona jahazi la Ghana likiwa linaelekea kuzama kabisa. Lakini tuangazie yale ambayo yamekuwa yakijitokeza katika juma hili, hasa kwa siku ya jana. Kila kombe la dunia hubaki na swali la kihistoria, na hakika kwa michuano hii swali litabaki kuwa je, mpira ulivuka mstari au la? Dunia ya soka inaendelea na mjadala wa michezo. Mchezo wa kati ya Uhispania na Japan, ambapo goli la pili muhimu si kwa Japan tu bali kwa Uhispania na hasa Ujerumani linaendelea katika hali ya ubishani mkubwa kwamba mpira ulivuka mstari na kutoka nje au la. Katika dakika ya 51 ya mchezo uliopigwa katika dimba la kimataifa la Khalifa, goli la Ao Tanaka ambalo lilifanya Japan kuongoza na kupata ushindi limetoa mshangao kwa Japan kuongoza kundi E na kuirudisha Ujerumani nyumbani ambayo ni bingwa wa dunia mara nne. Licha ya kutumika teknolojia, kuna idadi ya mashabiki wa soka hawakubaliani na uhalali wa goli hilo, lakini tafsiri za wataalamu wa uamuzi wa soka na teknolojia za uwanjani zinasema ni goli halali. Uhispania walimiliki mchezo zaidi kipindi cha kwanza na kuongoza kwa goli moja la Alvaro Morata la dakika 11, lakini baada ya kipindi cha pili dakika ya 48 Ritsu Doan alisawazisha. Japan itakutana na Croatia katika mchezo wa mtoano. Ni mchezo ambao vile vile unasubiriwa kwa hamu kabisa. Kwa mara ya pili mfululizo Ujerumani inajikuta haitoshi kuendelea katika kombe la dunia licha ya ushindi iliyoupata dhidi ya Costa Rica wa goli 4-2, ikiwa ni taifa la pili Kwa kuchukua ubingwa mara nyingi zaidi ikiwa nyuma ya Brazil, Ujerumani inarejea nyumbani baada ya kucheza michezo yake ya kundi E ambayo haikutegemewa kama ingeleta mshangao mkubwa. Wabashiri wengi wa soka kabla ya mashindano waliamini kuwa Ujerumani na Uhispania zingefuzu huku Japan na Costa Rica zikirejea nyumbani, lakini hali haikuwa hivyo. Ikiwa na kikosi cha wachezaji wakongwe kama Thomas Muller, Manuel Neuer na Mario Götze, mfungaji wa goli la ubingwa wa kombe la dunia la mwaka 2014 na ushindi wa kihistoria wa 7-1 dhidi ya Brazil, Ujerumani imeshindwa kuchanganya vyema kikosi chake chenye wachezaji wachanga na vile vile wale wakongwe katika mshangao ambao ulitokea ilifungwa na Japan katika mchezo wake wa kwanza na kutoka suluhu na Uhispania. Mchezaji mkongwe Thomas Muller, ambaye inawezekana hii ikawa michuano yake ya mwisho, amesema kwamba wamejitoa kwa kila kitu, lakini mambo hayakuwa upande wao. Ujerumani wameondoka uwanjani vichwa vikiwa chini, wengine wakibubujikwa na machozi. Katika hali ya kushangaza siku ya jana hiyo hiyo, kocha wa Uhispania Luis Enrique amesema kwamba hakufahamu kabisa kwamba timu yake ilikuwa katika hatari ya kurudi nyumbani wakati wa mchezo ukiendelea wa Japan baada ya Costa Rica kuongoza goli 2-1 dhidi ya Ujerumani. Enrique alipoulizwa na wanahabari alisema kwamba alikuwa amejikita tu katika mchezo wao ambao walikwenda kwa dhamira ya ushindi. Kama Costa Rica ingeendelea na ushindi wake na kupata pointi 6 ingefuzu na Japan, huku Uhispania na Ujerumani zingeaga mashindano na ingekuwa mshangao mkubwa mwingine wa kombe hili la dunia kwa mabingwa wawili wa dunia wa zamani kuaga mashindano katika hatua ya makundi dhidi ya timu zenye viwango vidogo. Uhispania itakutana na Morocco katika mchezo wa raundi ya 16. Kwa hali ilivyo katika michuano hii inaonyesha hakuna mkubwa wala mdogo, kikubwa ni kuheshimiana tu. Maanake usije kusema huyu kibonde utapigwa vibaya. Kutoka Casablanca mpaka Marrakesh kuelekea mpaka Doha, Qatar. Pati bado linaendelea kwa mashabiki wa timu ya Morocco ambayo imeungana na Senegal kuwa timu nyingine ya Afrika kufuzu hatua ya 16 bora ya kombe la dunia baada ya kupita miaka zaidi ya 30. Morocco pia imeweka historia ya kuongoza katika kundi lake ambalo kulikuwa na timu kubwa kutoka barani Ulaya za Ubelgiji na Croatia. Morocco ilisimika tiketi yake ya kufuzu kwa kuifunga Canada goli 2-1, na kwa wakubwa wenyewe walibaki kugombania nafasi. Croatia na Ubelgiji walipambana ili kupata kuokoa hali zao. Morocco sasa inamsubiri bingwa wa dunia wa kombe la dunia la mwaka 2010 Uhispania kukipukutisha naye katika mchezo wa shinda au ufungwe uondoke kwenda nyumbani siku ya Jumanne. Tujiunge moja kwa moja na Sunday Shomari ambaye yuko Doha, Qatar, atupe picha kamili ya mambo jinsi inavyokwenda. Sunday Shomari, mambo vipi kwanza? He, bwana imekuwaje? Mbona umevaa rangi sawa na shati langu? Ehe, bwana tuambie kwanza party linaendaje hapo Morocco, manake kule watoto wa mjini wanasema wamekipukutisha kweli kweli ama wamekinukisha kweli kweli.
Idi Ligongo, kama unavyosema, pati ni nzito kweli kweli. Unajua hapa watu kutoka Marrakesh, watu kutoka Casablanca ni wengi mno Idi, kwa sababu ni rahisi sana, wengi wamekuja hapa na kuna ambao wanaishi hapa. Kwa hiyo kwa ujumla wamefurahi sana na pati ya jana usiku mzima Idi, hawakulala wakisherehekea na kushangilia, na wengi wanasema hii ni rekodi kwa sababu Morocco hii imeweka historia kwamba imekuwa kundi nambari moja kwenye kundi lao, sio tu kuchukua nafasi, lakini kuwa nambari moja. Kwa wamefanya 86 na zaidi ya hayo. Kwa hiyo Idi, nimezungumza na baadhi ya mashabiki wa Morocco ambao tulikutana jana usiku. Hebu tuwasikilize walipokuwa wanazungumza.
My name is Hannah and I'm from Morocco, obviously, and I feel very happy and very proud.
Nimefurahi sana na ninajisikia fahari kubwa sana kwamba timu yetu imekuwa ya kwanza katika kundi F. Nimefurahi mno na ninawatakia kila la heri.
My name is Monsef. I am from Marrakesh and I live here in Qatar like 6 years so far. And I'm really very happy to stay here.
Nimefurahi sana katika michezo mitatu tuliyocheza katika michuano hii mizuri na tunatarajia kufika mbali katika michuano hii, na kwa nini tusifike fainali? Tunawakilisha ulimwengu wa Kiarabu na Afrika na tunapenda kuwashukuru watu wote wanaotuunga mkono Morocco kutoka dunia nzima.
Tunaamini timu hii na tunawaamini kocha wetu na naamini kwamba tutafika mbali katika michuano hii inshallah.
We would like to say thank you to all the people that are encouraging Morocco from all over the
Naam, kama unavyoona hapo washabiki wa Morocco wana furaha kweli kweli, na huyo mmoja ana moyo Idi, anasema kwamba hii ngoma wanaweza wakaenda mpaka wakafika fainali. Yaani amepata matumaini makubwa sana na timu ya Morocco. Hayo ndio tunayoshuhudia na yakiendelea, kwa sababu hapa wa Morocco wako wengi sana. Kwako Idi.
Naam, naamini hilo linaweza likawezekana, maanake ukiangalia michezo ya jana kwa kweli pressure iko juu kwelikweli. Tunaona jahazi la Ghana haliendi vizuri, Ghana ambayo ilikuwa katika nafasi nzuri sana ya kusonga mbele katika raundi ya 16 ukilinganisha na Cameroon ambayo inacheza baadaye hapo na Brazil ambayo inahitaji ushindi. Brazil yenyewe bado inataka kuendelea kuweka rekodi nzuri kabisa ya kwenda kusaka ubingwa wa dunia. Tuambie mchezo unaokuja wa Simba hao wa Cameroon. Samuel Eto'o bado anaendelea kusisitiza, rais huyu wa shirikisho la soka la Cameroon, kwamba Cameroon ni bingwa wa dunia. Je, mazingira yaliyopo hapo, mashabiki, wachambuzi kwa mchezo unaokuja wa Brazil na Cameroon wanasemaje?
Ni kweli Idi, wanasisitiza kwamba Kameruni inaweza ikafanya maajabu kama ulivyosema Idi, mpira huu hauna mdogo, kila mtu ana uwezo wake. Kwa hiyo wanasema kwamba wao pia hawakuja hapa kukamilisha ratiba, wamekuja kushiriki. Alafu Idi, ninavyoona hapa tunaweza tukaona kama ilivyokuwa kwa upande wa Tunisia na Ufaransa. Kama unakumbuka, Tunisia walipigana kweli kweli mpaka kupata ushindi, na Ufaransa hawakuweka kikosi chao kile kizito, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa inabidi wamekushapita. Kwa hiyo Brazil wanakuja hapa kama walivyokuwa Ufaransa, timu yao imekusha qualify, wanakwenda na raundi ya 16. Kwa hiyo hawaji na nguvu ile inayotegemewa, na vile vile Neymar hayupo. Kwa hiyo kama Kameruni watakaza buti kama Waswahili wanavyosema, pengine kitu kitaonekana, kama unavyoona watoto wa Japan wa Blue Samurai walivyoishangaza dunia na ule mpira ulikuwa ukizungumza hidi kwamba kuna mjadala umetoka nje ama la, lakini wataalamu wa hapa wanasema ule mpira ulikuwa kwenye angali ya juu, yani ukiangalia kwa juu unauona kama anavyosema Shakuru, angal ya hapo juu, mpira upo kwenye mstari.
Angalia juu. Mjadala huo ni mrefu kwelikweli, na kuwa makini unapozungumza hili swala. Kuna watu wengine wana uchungu kwelikweli. Kuwa makini na mashabiki wa Ujerumani hasa, manake unajua kama ingekuwa ni moja moja tungekuwa tunazungumza mengine hivi sasa. Na kuna watu wanasema bwana, Costa Rica ungekubali tu ama Ujerumani ungekubali wafungwe na Costa Rica, alafu sasa hivi kilio kiwe cha wengi. Asante Shomari, asante sana na kazi nzuri kutoka hapo Qatar. Sisi tuendelee hapa na tuangazie basi zile raundi ya 16 bora ambayo inaanza hapo kesho. Uholanzi na Marekani inakipiga mchezo mzuri kwelikweli, lakini vile vile Argentina na Australia ni mchezo mwingine ambao tunatarajia kuona hapo kesho katika raundi ya 16. Ufaransa yenyewe itakipiga na Poland siku ya Jumapili. Mchezo mwingine mtamu huu, Uingereza Senegal. Senegal vipi? Inabidi muishangaze tena dunia kwa kuwapeleka hao ambao wanasema mpira ni wa kwao. Japan hao wasiotabirika the Blues na Croatia wanakipiga Jumatatu. Morocco na Spain. Hii michezo ambayo tayari tumeshajua nani anafuzu, lakini kwa matokeo ya jinsi yanavyokwenda tutajua ili jedwali kukamilisha wale wote waliofuzu katika raundi ya 16 ya kombe hili la dunia, na tunaanza ule mpango wa mtoano: funga ubaki, pigwa uende nyumbani. Kama hatutapata yule aliyeshinda katika dakika 90, tunaenda dakika zile 30 za nyongeza, tunapiga matuta, lakini lazima mmoja acheke, mmoja lazima alie, upende usipende. Hiyo ndo mambo tunaanza kwenda kwenye kombe la dunia sasa hivi. Kwa hiyo Mary Mgawe, shughuli ndio pevu hiyo. Lazima uende nyumbani, upende usipende.
Shukran sana Idi Ligongo na Sunday Shomari kwa taarifa hizo za michezo ambazo ama kwa hakika ndio zinakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo siku ya leo. Ni weekend, nikutakie weekend njema. Tuonane tena Jumatatu panapo majaliwa, ambapo Duniani Leo tumejipanga kuletea habari zenye uhakika zaidi. Alamsik.